Mimi mama yangu Mama Samia Suluhu sipendi ipungue kura hata moja. Hizi baskeli zitawasaidia kwenda kutafuta kura. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuhakikishia uchaguzi wa serikali za mitaa tutashinda kwa kishindo mkoa wa Simiyu. Lakini wanapoondoka hapa waende wakahamasishe kuhusu daftari la mpiga kura. Nina imani hao wakina mama ni wachapakazi, watachapa kazi. Fikisha salamu Mheshimiwa Waziri, fikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mimi mwanae nimetoa baiskeli 200, 450 kwa ajili ya kujipanga na uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Baiskeli hizi ni Phoenix, aina ya Phoenix. Baiskeli moja imechukua zaidi ya shilingi 330,000. Lakini pia nakabidhi na mitungi ya gesi, mitungi 450. Hapa tuna wilaya tatu, tumebakiza wilaya mbili, tutazikabidhi na mgeni rasmi utakuwa ni Mheshimiwa mgeni rasmi, baiskeli hizi nimenunua 450 kwa bei ya 330,000 pamoja na kufunga na kusafirisha, jumla ni milioni 150. Lakini pia majiko ni 50,000 50,000, majiko yako 400 na 450 ni milioni 20, zaidi ya milioni 20. Kwenye milioni 22 mia na laki tano. Lakini vile vile hawa kina mama ni wachapakazi, wafanya biashara wazuri. Kama unakumbuka juzi nilizunguka na kabidhi vikundi mtaji, nilikabidhi milioni 43 kwenye vikundi vya mkoa wa Simiyu. Lakini na sasa hivi akina mama hawa nitawakabidhi milioni 12. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya kwangu ni hayo, una haraka, nimeshindwa hata kutaja mambo mazuri.
Nichukue nafasi hii kumpongeza sana mbunge wetu Esther Midimu, dada yangu, kwa kazi mzuri na kubwa anayoifanya kwa kina mama hawa. Wenye macho mnaona, wenye masikio mnasikia. Anafanya haya yote kwa sababu ya mahaba aliyonayo juu yenu. Mheshimiwa Esther ametumia zaidi ya shilingi milioni 220 kwa ajili ya kugawa baskeli 450, mitungi ya gesi 450, lakini fedha milioni 45 na fedha zingine naenda kukabidhi leo milioni 12. Milioni 15. Kwa hakika Esther ametosha. Baskeli hizi nendeni mkazitumie kutafuta kura za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akapate kura nyingi kutokana kwa kina mama. Uende ukahamasishe nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda. Ili Mheshimiwa Rais apate kura nyingi, waheshimiwa wabunge wapate kura nyingi, madiwani wapate kura nyingi.